17 KCSE candidates from Springs Shine Secondary School in Ruiru Sub-County have failed to sit their papers after it turned out the school never registered them for this year's examinations. Now, the candidates and their parents claim the principal, who is the sole proprietor of the school, had all along been evasive whenever they inquired about the index numbers, even during rehearsal day. Criminal investigation officers are on a manhunt for the director. The sub-county education officer in Ruiru said the students have to repeat from Form 3 in other schools since the institution was not registered.
Hebu kama tunakuwa na walimu wangapi huku?
Tulikuwa tunafaa tufanyie St George's Ruiru, akasema ati sijui gari yenye tulikuwa tunafaa nayo kuenda nayo imekwama sijui wapi. Tukasema twende Gedho, tupande gari twende Ruiru. Kufika Reri anatuambia sijui time imeisha, amepigia simu invigilator akasema anatumwa mmoja. Tukakuja shule tukapanga, alafu akatoka akatuambia ameenda kwenda invigilator. From there onwards hatukumuona tena. Sasa tunashindwa, tulikuwa mpaka tushalipa na walikuwa wametuitisha 10,000 na tukalipa. Sasa tunashindwa 4 years zetu zimeenda wapi? 4 years zetu tunatupa chini, tunamwaga chini ka githeri juu ya mbaba tu mmoja. What will happen to us? Hatufanyi KCSE.